Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mama yetu Khadija Kopa. Ameweza bwana kufika naye msibani nyumbani kwao Dida. Khadija Kopa amepata pia nafasi ya kufanya interview na waandishi wa habari. Khadija Kopa ameumizwa sana na msiba wa Dida, ameumizwa sana na kifo cha Dida. Khadija Kopa anasema Dida alikuwa na mchango mkubwa sana katika mziki wa taarabu, na anasema wasanii wote wa taarabu walikuwa mtu hujisikii vizuri kama wimbo wako haujapigwa na Dida. Anasema Dida ndo amefanya mziki wa taarabu wasanii kupata mashows, mziki wa taarabu kusikilizwa na watu kwenda mbali zaidi, kwenye vipindi vyake ambavyo alikuwa anavifanya kipindi yuko Times, yuko Wasafi. Anasema alikuwa kiukweli anatoa shavu kubwa sana kwa mziki wa taarabu. So anasema wasanii wa taarabu wameondokewa na mtu wao pendwa, Dida, kwa sababu yeye alikuwa anachangia sana katika wao kupata riziki zao. Sasa mama ameongea kwa masikitiko makubwa, nadhani tumsikilize hapo.
Unadhani alikuwa ni mtu mwenye thamani gani kwenye muziki wa taarab?
Alikuwa na thamani kubwa kwa kusema kweli. Nyimbo yako kama ilikuwa Dida hakuipiga Dida, basi wewe hujisikii vizuri. Alikuwa na thamani kubwa kwetu sisi. Nadhani hata umaarufu wetu amechangia sana Dida. Umaarufu wa watu wa taarabu wote takriban amechangia sana Dida. Mchango wake mkubwa sana wa kufanya sisi tujulikane na tuweze kupata kazi na shughuli mbalimbali. Dida amechangia sana kwa sababu Dida nadhani ndio alioamsha ari baada ya msanii ambaye aliufanya mziki wa taarabu uje juu, Amina Chifupa kufa. Dida alikuja akaamsha ari ya mziki wa taarabu. Dida, yaani sisi tumeondokewa kwa kusema kweli, watu wa taarabu tumeondokewa mno, tumeondokewa. Yeye ni mtu ambaye alifanya mpaka redio nyingine zote kupata mshamshamu wa kufanya kipindi cha taarabu, mpaka wanakuja kumchukua Wasafi. Dida ni mtu ni hivyo.
Pole sana.
Asante.
Unadhani alikuwa ni mtu mwenye thamani gani kwenye muziki wa taarab?
Alikuwa na thamani kubwa kwa kusema kweli. Nyimbo yako kama ilikuwa Dida hakuipiga Dida, basi wewe hujisikii vizuri. Alikuwa na thamani kubwa kwetu sisi. Nadhani hata umaarufu wetu amechangia sana Dida. Umaarufu wa watu wa taarabu wote takriban amechangia sana Dida. Mchango wake mkubwa sana wa kufanya sisi tujulikane na tuweze kupata kazi na shughuli mbalimbali. Dida amechangia sana kwa sababu Dida nadhani ndio alioamsha ari baada ya msanii ambaye aliufanya mziki wa taarabu uje juu, Amina Chifupa kufa. Dida alikuja akaamsha ari ya mziki wa taarabu. Dida, yaani sisi tumeondokewa kwa kusema kweli, watu wa taarabu tumeondokewa mno, tumeondokewa. Yeye ni mtu ambaye alifanya mpaka redio nyingine zote kupata mshamshamu wa kufanya kipindi cha taarabu, mpaka wanakuja kumchukua Wasafi. Dida ni mtu ni hivyo.
Pole sana.
Asante.
Kama ambavyo umetoka kumsikiliza. Huyu akaja akasema, ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kweli Dida alikuwa mtu mwema sana. Au akaja akasema, nalia hapa kwa sababu kwamba mimi toka jana usiku mpaka sasa niko hoi, siamini nachokiona. Mimi siku nikifiwa ukinifata kunihoji, anachukua maiki na kupiga nayo usoni. Kwa sababu kwamba mama kumbe wamefanana sana na huyu akaja akasema pia kwamba mbona hata mimi nalia Kwa sababu kwamba jamani, huyu mwingine akalia, mwingine akalia, kwa sababu kwamba hakika ni mtu muhimu kwa watu wa taarabu wote. Ni msiba mzito sana huu, poleni. Huyo mwingine akalia, mwingine akalia, mwingine akalia, mwingine akalia hapa, kwa sababu kwamba da jamani, Mungu ampumzishe, ampunguzie adhabu ya kifo. Inshallah. Anasema Dida pumzika kwa amani. Huyu akaja akasema kwamba da jamani, inauma. Inauma, inauma sana. Mwingine akaja akasema tutakukumbuka daima, Dida Shaibu, Dida Mashamsham. Huyu akaja akasema kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba nasema kwamba leo nimeshtuka walai, jamani jamani, kwa sababu kwamba Mungu wangu, kwa sababu kwamba kama una shida na hera ya mtaji, ada, kodi ya nyumba, usikose kulipia huu mkeka wa leo. Okay. Kwa sababu kwamba ina lirai wa ina lirai rajiun, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ayubu 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Poleni sana familia, kwa sababu kwamba ina lirai wa ina lirai rajiun, ina lirai wa ina lirai rajiun. Rest in peace dada yetu da day one, na mimi nitapostiwa na wanangu. Huyu akaja akasema ina lirai wa ina lirai rajiun, poleni sana. Ina lirai, naombeni, naomba tumuombee Mungu yetu mwisho, kwamba tumuombee ndugu yetu mwisho mwema. Kwa sababu kwamba poleni sana Wasafi TV na Wasafi FM, apumzike kwa amani, apumzike kwa amani, tuishi kwa upendo tu, wakuu, hatuna letu. Yakasema kwamba rest in peace Dida, ina lirai wa ina lirai, nimeogopa jamani, ni kama sitaweza kulala leo. Huyu akaja akasema uwi, huyu akasema kwamba rest in peace, kumbe kweli jamani, ina lirai wa ina lirai rajiun. Maisha ya binadamu ni mafupi sana, tujitahidi kutenda mema na kuomba mwisho mwema.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.